Kuanzia mradi usije kwa kujileta, iwe kweli. Wewe kama ni mamilioni wetulia, nitakuita. Milioni 30 ni hela nyingi sana hiyo, inahitaji mradi mkubwa sana huu. Milioni 30. Njoo kaa hapa mbele yangu kama unataka milioni 30 nikufungulie milango. Yes. Na hiyo mbango ni utu na zaidi, kuanzia milioni 30 na kwenda hapo. Utukufu na heshima vina wewe. Yes. Mungu Jesus wastahili kusifiwa. Mungu wastahili, wastahili kusifiwa. Mungu, oh, oh, wastahili, wastahili sana sana, kusifiwa sana sana. Oh, hey, oh. Ninatamani Jehova. Pata hiyo nguvu ikupe majibu makubwa. Na gusa nafsi hii, maneno haya yaingie ndani yake yote yote yote. Kuna nguvu kubwa ya uchumi inaenda kuingilia kwako. Jesus. Mataifa yote yatakusanyika mbele zake Bwana Mwokozi, wakiimba Bwana, wakisema sema Bwana, wakimtaja taja Bwana, wakisema Bwana, wakimuita Bwana Bwana, wakimshangaa Bwana wake, wakisema haleluya Bwana. Kila mtu aseme wataniita Bwana, watanisema Bwana. Sasa nakupa milioni hiyo, mamilioni 30, ole wako yakakumaliza. Hiyo ni shauri yako. Hii nimesema uwe na kazi na hiyo mamilioni yasije kusababisha ukaacha wokovu. Jesus. Oh, kuna mtu anasema tutachukua. Mshike huyu, leta hapa. Leta hapa, sitaki anguke, mlete hapa. Huyu anayesema nani? Huyu anayesema atachukua ni nani? Mimi namdhibiti sasa, naweka saini, naweka ulinzi. Naweka ulinzi kwa huyu. Huyu anataka ulinzi, watachukua sasa hivi, watachukua. Baba, kimya, kwenda. Jesus. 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 Mungu, ninaweka malango ya baraka kwa huyu. Utukufu. Utukufu.
Mpo mtoto, kuna vitu utapata, usio na kiburi. Usiinue kiburi hapo, kuna vitu vitakuzidi uwezo wako, lakini na vikupa kwa idadi ile ile. Jesus. Jesus. Mataifa atamshangaa, maadui zake watamtafuta, waliomkimbia watamuulizia anakaa wapi. Na piga mihuri maneno haya kwa jina la Yesu Kristo kwako, hiyo kwako. Mtu mmoja aseme watanitafuta, wataniulizia nakaa wapi. Jesus. Hawataki niandike hapa, sijui kwa nini hawataki, hawataki, hawataki. Naweka hizo namba zote hapa, natia saini kwamba vitakuwa kwake. Pokea katika jina la Yesu. Watu wakubwa wakufuate. Jesus. Kuna mtu anataka nimwinulie mfadhili, mfadhili wa mtoto, mfadhili wa mtoto. Yuko wapi mtu mmoja nimpe? Yes, mfadhili. Sasa naweka mkono wangu juu hivi wote hivi. Yes, hivi. Sasa itashuka nguvu kubwa juu yenu. Bwana ataamuru nyota zenu zikawavute kutoka mbali. Haujui anatokea wapi, lakini nyota yako inamvuta kama sumaku inavyovuta. Atakutafuta unakokaa. Come on, Jesus. Yes, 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 yes. Kuna watoto tena nchi za nje watapelekwa, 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 watapelekwa kwa nguvu, watapelekwa kwa nguvu. Natamka sasa katika jina la Yesu, naamuru maneno haya yatatokea kwa mtu kuanzia sasa katika jina la Yesu. Mwenye imani anavuta maneno yake, yatavuta, yatavuta, come on, yes, yatavuta, yatavuta vitu vikubwa. Come on, Jesus, Jesus, kamata, kamata huyo Bwana, kamata huyo Bwana, kamata huyo Bwana, kamata huyo Bwana, kamata, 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 Jesus, kamata, kamata vitu Bwana, kamata vitu Bwana, kamata vitu Bwana, kamata mihuri yao, kamata, piga mihuri, piga mihuri, piga mihuri Bwana. Huyu mtoto anaenda kuwa size yao katika jina la Yesu. Baba, natamka katika jina la Yesu, kuanzia sasa, Mungu unayebariki wengi, Bwana unainua wengi, hebu mpatie sumaku yake Bwana, ikamvuta kwa aliko, kama ni mbali yuko ng'ambo, Bwana avutiwe na ufanye njia ya kumkutanisha naye katika jina la Yesu Kristo. Baba, nainua mtu rafiki wa kweli, yamkini yuko Twazi au yuko wapi Bwana, lakini kupitia huyo ninapiga mihuri maneno haya Bwana yakatokea. Jesus. Oh, Jesus, Jesus, touch. Bwana kupe kitu kikubwa mwanangu. Bwana kupe heshima kubwa. Mungu akujibu haja moyo wako sasa. Napiga mihuri akili yako, napiga mihuri ufahamu wako. Pokea katika Yesu Jesus. Kuanzia sasa huyu anayekuja na aje, anayekuja na aje, anayekuja hapa, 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 hapa. Kuna kitu Mungu anasema mwandikie huyo, mwandikie huyo. Yes, mwandikie, mwandikie. Na kuandikia nguvu. Paka akaenda nje. Hautawavizia watoto huyo mtu, hutawazima watoto huyo mtu, utazima baraka za hiyo nyumba. Kuna moto wa saini za kimungu hapa. Bwana atavunja vunja malango yao. Shetani ananyang'anywa uhalali leo kwa jina la Yesu. Uhalali wake uondoke, uhalali upotee kwa jina la Yesu. Naomba ridhaa yenu, naomba unipe ridhaa.